Are live on this beautiful, beautiful Sunday. Tumeingia live tena hapa TikTok kujaribu ku share more with the community na wale ambao wanatumia DhubSME.com kumanage na kurun their businesses like, right from their phones. So tuko hapa tena kwa wale ambao wanatujoin. Tumeona Neno ametujoin. Welcome to the live. Unaweza share something kama uko na biashara, you can share with us something yenye maybe una build that you're working on. MS Ndege pia ametujoin pale pale TikTok. MS Ndege, say hi. You can say hi. You can say hi. Tuambie, unaweza sema hi kiasi to the rest of the people. Personally naitwa Moses. Naitwa Moses, one of the people behind this platform called DhubSME.com. But kwa leo nataka mostly we talk about biashara na mambo ya vitu zenye zina relate na biashara na anything yenye inaweza come up during our interactions. Tumeona Muthiani ametujoin. Muthiani, you can say hi to the rest of the group. Unaweza tuambia hi. Muthiani, welcome to today's live. My name is Moses, vile nimesema before, na hapa mostly tunazungumzia kuhusu biashara, kuhusu mambo ya hustles basically. Na
For the very first time I am live on TikTok, and it has been a long way coming. I just didn't know that there's a lot of things, a lot of hoops that one needed to go through before being live.
Okay, nimegundua kwamba there was another nini, there was another recording yenye tulikuwa nayo jana yenye suddenly imeanza kuplay, but karibu tena, karibu tena Muthiani.
But ni interesting that now you can hear me live.
Kama uko na something yenye unataka kushare with the rest of the people in the chat, you can share. Unaweza tuma message and then I'll read it out aloud. Kama uko na biashara zenye unataka tuzimention in our live, you can share it with us and then tutazimention. Kujaribu kupromote the idea ni kujaribu kubuild a community yenye tunasaidiana kubuild our businesses. So ukiwa na biashara unasema we talk about them later, tuta include hizo videos kwa our uploads ili kujaribu kukusaidia kupata as many people, as many customers as possible for your products, so products and services. So tumeona hapa after Muthiani tumepata It's Obio ametujoin pia pale. It's Obio ametujoin pale TikTok. Welcome to the live, Obio. Winnie Francis, shout out to you, Winnie Francis. Karibu tena kwa this particular live. Tumeona Shugi Wogi. Okay, Shugi Wogi, welcome to the live. Kuna mwingine hapa anaitwa Sean. Sean, karibu tena sana kwa this particular live. Kuna Mutave mwenyewe pale ametujoin. Darlington, shout out to you, Darlington, kwa kutujoin. Kuna Bezid, ni BZ ama Bezid? Okay, Bizid, welcome to the live. Kwa wale ambao maybe mnajua marafiki wenye wako na biashara na wanataka tuwa mention in this particular live, mnaweza share the live with them. Tutakuwa hapa for about 30 40 minutes basically kutalk about biashara na vitu kama hizo. So if you have a business yenye unataka to mention, you can share it with us and then itakuwa represented here on this particular live. So Darlington, BZ, Triza Jaden, you welcome to the live, Triza Jaden.
Karibu, karibu tena sana kwa this particular live. Kuna Griff Wamalia. Griff Wamalia, shout out to you for joining us from our posts. Shout out to you, Honey. Okay. Honey, karibu tena sana kwa this particular live. Chinku, okay. Una deal na vitu chinku ama namna gani? But karibu tena sana kwa this particular live. Kifaya Mteti ametujoin, anaturepresent pale kwa this live. And then kuna Kifaya Mteti tusha mention. Tour Guide Mwangi, you can mention the company yenye una work nayo, maybe hii tour guide ni pande gani, una deal nazo kwa pande gani, so you can mention it and then tuta share with you live hapa. And then kuna Cherono Nono, oh, karibu tena tena sana kwa this particular live. And then kuna Kalunde, karibu tena sana kwa live. Malik, karibu, karibu, karibu. Karibu Malik, karibu. And then kuna mwingine pale, acha tupande juu kiasi, acha tupande juu kiasi tuone. Malik, karibu, karibu tena sana. Tumeona kuna watu kadhaa. Mbuina, hi to you Mbuina. Ukiwa na something unaweza share with us at this particular point. Subtrader, una deal na trading gani? So you can share with us ili tujaribu ku share this particular trade zenye una trade nazo. Mbuina Subtrader, Tony Tosh, welcome to the live. Tony Tosh, karibu tena sana kwa this particular live. Jacob karibu. Agola 69 karibu. Mbuina na Suzy, karibu sana kwa this particular live. Karibu, karibu Jacob 123, karibu. And then tunaona Onit Computers Nairobi. Hizi Onit Computers Nairobi zinapatikana wapi? You can share with us ili tuone kama one of our viewers anahitaji computer and then tupatane ajue mahali penye anafaa kwenda ili apate computers from Onit. Tony Tosh, hi to you. Michelle Kitur, karibu tena sana kwa this particular live. And then kuna subtrader huyo tusha mention. Bright, tushaongea na yeye huyo, karibu tena sana kwa this live. Na washukuru sana kwa kila mmoja wenu ambaye ana join this particular live. We mostly talk about biashara, vitu kama hizo. So we are still getting used to conversing on this particular platform. Tukiendelea kushare vitu zenye tunafanya hapa DhubSME.com na product zenye unaweza tumia kumanage na kurun your businesses, how you can take advantage of DhubSME.com kumanage na kurun your businesses. So nawashukuru sana nyote ambao mmetujoin hapa kwa hii particular live ili msikie more about DhubSME.com, na kama mko na biashara pia ili tukue able kuzimention in our live, mnaweza pata your customers kwa this live, kitu kama hiyo. So nawashukuru sana each and every one of you mwenye anatujoin. Naona tumefika over 100, so nawashukuru sana. So pale kuna huyu user 18044 880, Karibu. And then kuna Kenven, karibu. Kama uko na biashara na unataka zimentioniwe, just say, I mean, share it and then tuta share it with the rest of the people. And then Nyatiengs, karibu kwa live. And then Bicheka, karibu kwa live. Karibu tena sana kwa live. And then Adawo, kuna Max Maid, Kabdi, Angol J, Melidismos, Rolin Oresi, Mediator, karibu tena sana. Dennis Komu, karibu tena sana on this particular live. Maybe just kushare something about DhubSME.com. Hii ni platform yenye tulispend quite a number of months working on it ili nyinyi na kila mtu ambaye ako na duka akuwe able kurun na kumanage biashara zake bila any issues. Tulitengeneza ili wewe kama mwenye duka ukuwe able kujua nini ina happen kwa duka lako hata kama hauko hapo physically, kukuwa na a hands-on experience ya duka lako. So kama kuna vitu zenye zina happen kwa duka lako na hiyo hands-on experience inahitajika, si lazima ukuwe hapo ukiwa na platform ya DhubSME.com. So nawashukuru sana kwa wale ambao wanatujoin, wale ambao wana participate in this lives zenye zina intention yake ni kusaidia kuelimisha kila mmoja wenu about platform yenye tumetengeneza na pia kuwaelimisha about the hub, kuelimisha about biashara zenye wenzetu wanaweza kuwa wako nazo. So nawashukuru sana Dismas Omusugu, asante kwa kujoin live. Maybe unaweza share ni biashara gani una deal nazo ili tukue able ku share it with the rest of the people. Tumeona Esther Ngigi pia ametujoin. Lily K, karibu karibu tena sana kwa this particular live. Karibu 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 Lily K. Kama uko na something yenye unaweza taka kushare with us on this particular live, please share it with us. Kama uko na biashara, you can mention it and then tuta share it with the rest of the people. So karibu tena sana, karibu tena sana Lily K. Lily K, uko na something yenye unataka kushare with us? Lily K. Lily K, kuna something yenye unataka kushare with us? Something yenye iko on your mind? Okay. Asante. Unatusikiza kutoka wapi by the way? Umetujoin kutoka wapi? Lily K, user 98 pia ametujoin pale. Thank you for joining, Lily. Lily, karibu tena sana kwa this live. Ukiwa na any question pia unaweza uliza, si lazima uicheze chini, unaweza uliza swali kama uko nalo. Yeah. So nawashukuru sana, nashukuru sana kila mmoja wenu mwenye anatujoin kwa this live. Nawashukuru sana. Kuna something yenye we need to do before turudi tena live. Just give me a few minutes and then we'll be back. We will be back. Yeah, we will be back in a few minutes. So tutakuwa back in a few.